Kila siku sisi tunakuwa timu yetu inarudi nyuma, inarudi nyuma. Kwa lazima mtu unakuwa na nini? Unakuwa na ghadhabu. So mimi ninachozungumza kitu kimoja kwa siku ya leo, siweki lawama upande wote. Maana kuna kipindi tunawalaumu wachezaji, wachezaji wanajitahidi, timu inafanya vizuri. Sometimes tunalaumu uongozi, mara inakuja swala la waamuzi. Kwa hiyo tunashindwa, hatujui tuzungumze kitu gani. Usema ukweli, mimi kwa sasa hivi mimi naomba wachezaji wacheze wao wanavyojua. Kwa sababu kwa hali iliyofikia sasa hivi wachezaji tunaona kama tunawatia nini?
Lawama.
Tunawatia lawama, tunawatia pressure. Kwa sasa hivi wachezaji wacheze wanavyojua wao, ligi imalizike, kwa sababu kusema kweli mimi kwa sasa hivi kwa swala la ubingwa siwezi kuona kuna, si ndio?
Lakini wachezaji si wanacheza kutokana
Ni wachezaji wameondoka 16, wameingia wachezaji wangapi? 16. Kwa msimu huu, msimu mmoja umetoa wachezaji 16, alafu umeingiza wachezaji 16.
mmoja.
Kwa sababu dirisha dogo tumeongeza wawili. Dirisha kubwa waliongeza wanne. Kwa hiyo jumla ngapi? 16. Wametoka 16, wameingia 16. Unataka uchukue ubingwa kwa design kama hiyo? Hii tunaopata sisi sasa hivi ni kama favor. Umeelewa? Tunapata kama nini? Kama favor. Sisi timu yetu hii watakuja kuishuhudia watu wengine, sisi sasa tushakufa. Unaelewa?
Kwa hiyo matumaini ya ubingwa hamna.
Mimi binafsi kama mimi, kwa sababu mimi nakuja kwa pesa zangu, nalipia, yani mimi naongea mimi kama mimi, kwa mimi sitaki kujitia pressure kwa sasa hivi. Nikijitia pressure nitakufa. Umeelewa? Kwa mimi naona ubingwa, swala la ubingwa hakuna. Kwa sababu sisi tunapoteleza, mwenzetu anapoteleza huyo mkia, sisi ndo tunaanguka kabisa. Sio, unaelewa? Kwa sababu ilikuwa imebaki gap ya point 5. Sawa? Ina maana leo sisi tumedraw inakuwa point ngapi? Point 7. Unaelewa? Kwa sisi naona mimi binafsi kwa swala la ubingwa nimejitoa, mimi naomba wachezaji wacheze wanavyojua, ila sisi tutengeneze timu.
Ulipo
Ikiwemo na kocha. Sisi tukasema pengine kweli kocha tatizo, lakini tatizo la kocha kwa mchezo huu tunapokuja kulia na tatizo la kocha ni nini? Lipi tatizo la kocha?
Hamna, hakuna.
Silioni tatizo la kocha. Ndio maana nimesema kama kulaumu, tutalaumu marefa mpaka tutachoka, tutalaumu viongozi mpaka tutachoka. Mimi nafikiri ni zamu ya wachezaji, tuwalaumu wachezaji. Wanashindwa kujitathmini. Wachezaji wanashindwa kujitathmini.
Sio wachezaji, ni kulaumu benchi au kamati ya usajili ndio kulaumu.
Wanashindwa kujitathmini kwa sababu hivi unashindwa kucheza kama wenzio wanavyocheza.
Wachezaji tunawaleta.
Hivi hawajijui wao wapo nafasi ya ngapi? Wanashindwa kutambua.
Lakini wachezaji mbona wanaonekana kujituma kwa ajili ya timu yao?
Sio kweli, sio Yanga hii ambayo wewe unaposema wachezaji wanajituma kuliko.
Pia kompe mara ya kwanza na sasa hivi.
Sisi tunaelewa, sisi tunaifuatilia timu yetu. Sawa? Wachezaji safari hii, huu ni msalaba wa kwao. Na mimi nasema kama kuna mchezaji au wachezaji wananisikia, wanatakiwa wajitathmini. Kama haiwezi jezi au haiwezi brand ya Yanga, ni bora waachane nayo. Yanga ingekuwa inatokea klabuni tungesema Yanga tupo kwenye hali mbaya, lakini Yanga inatokea kwenye mji mzuri. Timu yoyote hapa Tanzania haikai sehemu nzuri kama Yanga. Kwa nini inashindwa kuonyesha thamani?
Low quality ya wachezaji, huo ndio ukweli.
Kwa nini?
Kwani tukubali?
Hivi leo ukiongea wanatumwa machawa kama wale wanakuja wanaongea ongea blanda zao ambazo hazina kichwa wala miguu. Sisi tunaumia.
Kama ungekuwa na wadhifa, ina maana ungeweza kubadilisha kikosi cha Yanga kwa mujibu wa viwango vyao.
Yaani ukweli uko hivyo. Sio kubadilisha tu. Yaani mchezo, yani kwa sababu kusema kweli tunashindwa kutaja mchezaji mmoja mmoja, lakini kiukweli kuna wachezaji wengi hawapaswi kuitumikia Yanga. Wapo
Kwa namna gani?
Low quality.
kwa aina ya uchezaji wao, umeelewa?
Wachezaji hawana hadhi ya kucheza Yanga.
Kwa aina ya uchezaji wao, lakini pia pengine labda tuliwathamini tulipowatoa, tuliwaona umuhimu wao, na sio kwa sababu wakicheza na Yanga ndo wanakamia hivyo ili wasajiliwe, lakini wakija wanakuwa ovyo kabisa.
Hiyo ndio kweli.
Wapo wachezaji wengi.
Low quality, yani hapo issue ni low quality.
Sasa sisi tunajiuliza kwa shida nini?
Wachezaji wetu ni low quality basi.
Ndio maana nikakwambia tumelaumu sana wachezaji, tumelaumu sana makocha, tumelaumu sana viongozi.
Viongozi tulaumu kila kitu.
Sasa tutalaumu marefa ili inatosha. Wachezaji wanatakiwa wajitathmini. Wajitathmini, wacheze mpira, wajue wanaitumikia brandi kubwa.
Hata watajitathmini vipi wachezaji hapa ni low quality.
Na matokeo matatu, tumetengeneza nafasi nyingi, tumetumia nafasi moja ambayo kusawazisha goli. Mimi naamini kwamba Mwenyezi Mungu leo alitupangia kwamba tupate pointi moja, kwa sababu kila kitu huwa kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Mimi naamini wachezaji wakijipanga kupitia na mechi lao la ufundi, wakijipanga mechi ijayo tunaweza tukafanya vizuri, sio kama wale ndugu zetu wale ambao wanasaidiwa na corona, lakini sisi tuseme tu kwamba kwa upande wetu bado timu yetu ipo vizuri.
Ni mechi ya kwanza mwalimu Mwambusi, jinsi alivyoichezesha timu, sababu zake alizozifanya, wewe unazungumziaje kama shabiki, umeridhika nazo ama ndio tumpe muda?
Mimi naona tumpe muda kwa sababu hatuwezi kumbeza. Mwambusi sio kocha mgeni kwenye Yanga. Mimi naamini kwamba akipewa muda zaidi timu yetu itafanya vizuri kumalizia muda huo, kwa sababu tukichukua kocha mgeni sasa hivi ataanza tena upya. Mwalimu Mwambusi anawajua wale wachezaji toka mzunguko wa kwanza alikuwa nao. Akipewa muda zaidi naamini atafanya vizuri. Simba kwanza, mimi nampongeza Rais Magufuli ambaye ni hayati kuhusiana na swala la Simba, kwa sababu kitendo cha kuruhusu Tanzania tusikae lockdown, yani kwamba tusikae karantini, ilitusaidia zaidi kwa upande wa michezo, na faida hiyo imenufaika zaidi wachezaji wa Simba pamoja na Namungo ambao walikuwa wanashiriki mashindano ya kimataifa, ambapo wale mataifa mengine walikuwa wachezaji hawachezi mpira, muda mwingi wamekaa ndani. Ndio maana siku Yule nilisema mle kwenye page yangu ya Instagram kwamba nawatabiria wanaenda nusu finali. Sio robo, robo anaweza kavuka kabisa kwa sababu timu nyingi zimekuwa zile za nje uwezo wao wa chini. Hata tungechukua Prison wale tukawapeleka katika mashindano ya klabu bingwa, mimi naamini hadi sasa hivi wangekuwa bado wakati wapo katika mashindano katika hatua ya robo finali na kuendelea. Hata kama ingekuwa sisi Yanga, hata mechi ya jana wale Al Ahly wasingetufunga, tungeshinda.
Tuwaambie, tuwape neno la mwisho Simba.
Mimi nawaombea wafungwe tu mechi ijayo. Mimi kwa sababu mimi Simba siipendi.
Umetabiri atafika nusu.
Mimi nawatabiria hivyo, lakini kwamba kwa kifupi tu siwapendi, siwezi kuwatakia kila la heri. Mimi naomba kwa sababu wao hata wakicheza na shetani mimi nashangilia shetani. Siwezi kubali Simba ashinde yani. Kwa hiyo yani yote kwa tuseme tu kwamba ndio wamefanikiwa kufika hapo. Siwezi kuombea mema, naombea mabaya tu, wafungwe mechi inayokuja, wakung'utwe japo goli 3 hapa wanaanzia ugenini kwa sababu wao wameongoza kundi A, wataanzia ugenini wakakung'utwa kule hata goli 3 hapa wapigwe moja bila, shughuli iwe imeisha.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.